ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد له صلى الله عليه وسلم أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة. ترك الرسول صلى الله عليه وسلم أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربنا عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نجاني الله وإياكم من النار. حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ومصداق قولي هذا قوله ربنا جل في علاه: ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala, na pia vile vile kumtakia rahma zimfikie Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam kama shafii na kiongozi na mtetezi wa umma. Ahibai fillah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kwa kuendelea na misururu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Dakika chache tulizo nazo, kwa idhini ya Allah, kwa taufiki ya Allah, tutajaribu kuliangazia suala kati ya masail ya al-usariya, mambo ya kifamilia, kadri tutakapowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anayefuatilia mambo yanayohusu maisha ya Kiislamu, maisha ya kiimani, maisha ya kifamilia za Kiislamu, hivi majuzi aliona zile ihsaiyat, zile data ambazo zilikuwa zimewekwa, research ambazo zilikuwa zimefanywa kuhusu cases za atalaq, kwamba kaunti fulani kesi hizo zimekithiri na kaunti fulani kesi hizo zimepungua, wakawa wanaziangazia kwa upande wa asilimia. Maal asaf, Kunafuatwa tauhidi kisawasawa. Allah anaheshimika na kuogopwa kupitia kwa sheria zake kwa njia moja ama nyingine, ndizo zikawa mstari wa mbele kwa kuongoza katika hizo ihsaiyat. Hii lazima pana jambo na pana mambo ambayo yanakoseka katika jamii zetu. Kuna njia ambazo zinatelekezwa bila kufuatwa, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria zote ambazo alitupa huwa ametupa na njia mbadala, alternatives, kwamba kikikosekana vile basi yale mengine yatumike, njia zile zingine zitumike. Kikipatikaniwa vile basi utaratibu ni kadha na kadha na kadha. Sasa huenda matokeo haya ni sisi kama sisi, nikisema sisi kama sisi ambao tunajenga misingi ya usaria, misingi ya kifamilia kupitia kwa hili la ndoa, huwa tunapoanza huo msafara wa ndoa, hiyo safari ya almuashara azawjia au almuayasha zawjia, maisha ya kindoa, huwa kuna mengine tunayaacha mpaka. Na kati ya hayo ambayo huchangia, kabla hatujataja almaudhu, utapata kwa mfano mtu ameishi na mke wake miaka 5 na zaidi, lakini ile mahari aliyotoa ahadi kwamba atakuja kuikamilisha, kazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, anajisahau kwamba huyu mwanamama hakumkamilishia mahari yake, na akikumbushwa anasema atalipa. Na hapa katikati amekuwa na uwezo. Mambo kama yale yanachangia utovu wa nidhamu katika naam almuasharati zawjia baina alusari alislamia, maisha ya kindoa kati ya familia za Kiislamu. Kwa hivyo, kwa ajili hiyo tuangazie kati ya mambo ambayo yanadhaniwa kwamba huchangia cases kama hizi kukithiri. Tuliangazie hili la an-nushuz. An-nushuz ni kalimatun qur'aniyya, kalimatun shar'iyyatun, kalimatun rabbaniyatun ama ilahiyatun. Ni neno la Qur'ani. Taban Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, na ni neno la kisheria na ni neno la kifiqhi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallati takhafuna nushuzahunna ila akhir al-aya. Nini an-nushuz? An-nushuzu ni al-irtifa'u wal-imtina'u wat-ta'ali, pale ambapo mke kama mke atakapoanza kuona kwamba aweza kuwa juu ya mume, ama kwa lugha fupi ni pale ambapo kwa lugha ya kisheria mke atapoanza ile tabia ya kutokumtii mume katika jambo ambalo sio la maasiya, kwa sababu kuna mengine huyu mke hatakiwi kumtii huyu mume, kwa sababu siku zote la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliqi kainan man kana, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe, awe mume awe mke awe mwajiri ama awe atakavyokuwa, lakini ikiwa ni masala ya kumuasi Allah muumba wake huwa haruhusiki. Sasa hili la an-nushuz Hutokea pale ambapo mke anaanza kukataa kumtii mume katika mambo ambayo sio ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo anajaribu kutelekeza na kuacha kusimamia baadhi ya huquq, haki za huyu mume. Kwa mfano, akatae kuishi naye kwa uzuri katika maisha ya ndoa na malengo ya maisha hayo. Ama kwa mfano, atoke nyumbani kwake bila idhini ya huyu mume kwa mambo ambayo hayana dharura, au antamtania anisafari maahu, labda mume afanya kazi kwa mfano Nairobi, Lodwar, kwa mfano Oyugis. Sasa huyu aone kwamba yeye amezoea maisha ya Kisumu, iweje leo hii aende Oyugis, iweje leo hii aende Vihiga, iweje leo hii awache town aliyoizoea na ana marafiki, aende akaishi na mume wake Uyoma. Hivyo ndipo tukasema, au akatae kuondoka na mume wake kwenda sehemu ambako huyu mume anafanya kazi yake. Au kwa mfano mume akaamua kwa sababu ya maslaha ya familia wagure, walmasalih takhtalif hasaba, na masalih hutofautiana kulingamana na maisha ya kila moja. Sasa labda mume ameamua tugure hapa tuende pale. Sasa huyu asema sasa itakuwaje? Hapa nimepazoea, ni karibu na anti fulani, ni karibu na wazazi wangu, atakayenisaidia kule ni nani? Hizi ni nyudhuri ambazo hazifai kutoka kwenye kinywa cha mwanamama au mwanamke ambaye ana malengo mazuri na usra yake, ana malengo mazuri na familia yake, ambaye yeye ndiye allabinatul ula, ndiye lile jiwe la msingi katika hiyo familia. Sababu yote haya siyo mambo ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibai fillah, hukmu ya an-nushuz, mume afwan, mke kukataa kumtii mume katika jambo ambalo anamwambia madamu halina maasiya, hukumu yake fahuwa muharramun shar'an, ni haramu kisheria, ni haramu, haifai kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukitokezea na kukitokea hali kama hiyo, basi hata huququ nafaqa, zile haki ya yeye kufishwa na kulishwa na kupatiwa makao, atakapoanza tu, basi mume ana haki, wala sio kadhi mimi. Mume ana haki ya kukata kuanzia siku hiyo matumizi ya huyu, kulingamana na baada shuruu ambayo tutakuja kuyaona hapa. Lakini pia lazima tuangalie zile asbab na zile al-khatawat, zile steps ambazo tutakuja kuziangazia hapo tutakapomalizia insha Allah taala. Hivyo akasema wayasqutu min az-zawjati, na itaangukia na itaondoka haqu an-nafaqa. Wa suqutu an-nafaqati yabda'u min yawmi an-nushuz al-fi'li, atakapoanza tu kudhihirisha kwa matendo kwamba liwe liwalo, niko na haki yangu, sikufukuzwa kwetu, wazazi wangu hawajafariki, bado nina nafasi yangu kwetu. Ukiona kwamba umeanza, una haki ya kumkatisia. Ama labda kihali kwa Unaona kwamba hapa pana jambo pana na linakosekana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili tulivyosema kwamba ametaja kwenye Qur'an akisema, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu akitaja zile khatawat ambazo huyu mume ambaye anafaa pia awe anajua hizo hatua kisawasawa, huyu mume ambaye hafai kutumia hiyo advantage kumnyanyasa huyu anashiza, khatawat ambazo afaa kuzichukua, na ndizo amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kama vile tutakavyoona hapo mbeleni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatu rabbina alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yawmiddin, wa ba'd. Hukumu hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa anashiza aliposema kwamba wallati, na wale wanawake ambao mko na wao kama wake zenu, takhafuna nushuzahunna, mnachelea, mnaogopea, mshaanza kulahid na kuona kwamba na kutambua kwamba wao wameanza kuleta hii tabia ya annushuz, at-taali, adamu al-istima'i, al-irtifa'u, ameanza kujinua kwa kuwatii. Allah katupa steps. Allah anasema fa'idhuhunna. Jambo la kwanza, ewe kijana mwenye ndoa ya miaka 5, wacha tempa, usiende kwa mabezi na kuanza kutangaza kwamba huyu hajui nilivyo struggle. Kwanza watu wake walikuwa hawataki, nikafanya kadha na kadha. Kana yeye, faidhuhunna, wapeeni mauidha. Na lengo la mauidha ni nini? Ni maneno ambayo yanalainisha moyo, akumbushwe yale mazuri na thawabu ambazo atazipata ikiwa atajirudi na kutulia, thawabu ambazo atapunguza hasira, akipunguza hasira kwa ajili ya Allah na arudi katika taa, atakuja kuzipata. Na pia vile vile amkumbushe kuhusu iqab, adhabu ambazo atakuja kuzipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ataendelea kuwa na kichwa hapo nyumbani, ikiwa ataendelea kuonesha watoto picha mbovu, ikiwa ataendelea kupiga meza na kurusha masufuria na kupiga simu ovyo ovyo kwa marafiki zake kwa kuambia hali inavyoendelea pale nyumbani kwake. Hivyo Allah akasema faidhuhunna, basi wapeeni mauidha, ataka moyo. Na mauidha taban sio ile hivi hivi umesahau, hivi umesahau mama Kiamina, hata hiyo harusi hawakuchangia manti zako, ni mimi mama Kiamina. Hivi umesahau mama Kiamina, ndugu yako kadha na kadha alivyokuwa amekwama hivi mama, yani mambo ambayo ni ya kumzidishia kero uliyafanya Uliyafanya. Usimtajie mwanamke vile vitu ambavyo uliwafanyia wazazi wake. Sawa, wazazi wake hawajiwezi, ndugu zake wanataka uwasupport nyakati zingine, lakini sio vitu vya kumtajia huyu mwanamama wakati ambapo mtakapokuwa mmepitana. Badala ya kutengeneza utakuwa unaharibu, badala ya kuwa almuslih utakuwa ni almufsid. Allah aliposema faidhuhunna, wapeni mauidha. Ebu angalia Qur'ani, angalia Sunna. Haujui, jifanye mjinga, jifanye haujielewi. Nenda kwa rafiki yako anayejua, mweleze kwa hikma, nataka maelezo, nielekeze jinsi gani ya kwenda nyumbani na kutuliza joto ambalo limekithiri katika ndoa yangu. Hii ndio maana ya faidhuhunna, wapeeni mauidha. Hiyo ndio alkhatwatul ula. Hatua ya pili, Allah anasema wahjuruhunna, na mwagure, mwahame nyumbani, lakini iwe ni hijra ile, sio ile unatoka umevunja kioo, ile unatoka ushavunja naam, ushamtia jeraha, ile unatoka umefoka. La, aidha alhijra, naam, alhijran, ulama alfiqhi sio mahala pake, wana maoni tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema ondoka kitandani, nenda sebuleni. Wengine wanasema kwamba ni maneno tu, usimuongeleshe. Wengine wanasema ondoka kabisa, na ole wao wale ambao wanawake wawili. Haifai eti sasa ikitokezea ndo sasa umepata chance. Ikiwa ni hivyo, kaa na sitaki kero ya masimu, kaa mpaka utakapoona kwamba hapana. Ukurupuke tu bila yeye kujua umeenda wapi. Hawa wanawake wanavyosema mafukaha katika maumbile yao huwa ujifanya tu, lakini usipomwongelesha siku mbili tatu ataona kwamba yeye ni sugu, lakini jibilia maumbile yake yatakuwa yanamlaumu laumu. Toka nyumbani atajifanya kwamba hajali, lakini atafanya kila ajua awezavyo kujua umeelekea na umeenda kona gani. Kwa hivyo Allah akatupa hatua ya pili ni kuondoka pale, kwa kujitenga na wao kwa njia moja ama nyingine. Hatua ya tatu Allah akasema wadribuhunna, na muwapige. Hapa ndipo uchangia sana, mpaka unapata mtu kwa hasira zake zote na nguvu zake zote ameamua kumpiga huyu mwanamama. Huwa havai niqabu siku zote, kwa lugha nyingine huwa havai ninja, lakini siku kadhaa ameanza kuvaa ninja. Kumbe mama mtu amefurishwa pua, mama mtu mashavu yamefura, mama mtu macho yamevimba kwa sababu amepigwa na babake fulani. Allah aliposema wadribuhunna, tuangalie Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam alipotuambia kuhusu hiki kichapo. Je, ni ad-darbu at-ta'dib ama ni darbu al-iqab? Ni darbu at-ta'dib ama ni darbu al-iqab? Ni unamua tu, ni kule, ni ule mpigo, ni kichapo cha kumtia tu adabu ama ni kichapo cha kuamua ni kumpanish? Asema Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, idha daraba ahadukum, atakapoamua kuchapa mmoja wenu, aidha awe mke awe yote, falyattaqi alwajha, aepuke na jiepushe na kumpiga kwenye uso. Na uzuri wa mwanamke siku zote ni kwenye uso. Mwanamke mvunje mguu, Kuliko kumjeruhi kwenye uso, utamuudhi sana. Mwanamke mpige popote, lakini usimpige kwenye uso, utakuwa umependisha ama umefanya mkondo wa maisha yake kuchukua mkondo mwingine. Hivyo kasema idha daraba ahadukum, atakapopiga moja wenu, falyattaqil wajha, na aepuke uso. Muawiya ibn Haida radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasulallahi, nilisema kumwambia Mtume Muhammad kwamba ya ewe Mtume Muhammad, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni haki ipi iliyopo, ni haki ipi ya mke wa moja wetu inayopatikaniwa juu yetu, ni haki zipi ambazo lazima tuwafanyie wake zetu? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, an tut'imaha idha ta'imat au idha ta'umat, ni umlishe atakapohitajia kulishwa na umvishe atakapohitajia kuvishwa. Wala tadribil wajha, na usimpige mke wako uso. Wala tuqabbih, wala usimwambie na kumtukana tukana, mwangalie tunavyokaa, mwangalie kijisura. Na ulipokuwa ukimuoa ulizunguka mashariki na magharibi, ukazunguka Kenya nzima, Kisumu nzima, Nairobi nzima, ukaona ni yeye na uzuri wake. Leo hii umwambie sura kama kadha na kadha na kadha, hili ni haramu. Akasema wala tuqabbih, na usianze kumtusitusi kwamba yeye hafai, yeye ni mbaya, angalia ulivyonyauka, angalia ulivyokondeana, angalia ulivyo, yani kadha, mambo ambayo na maneno ambayo yanamkera yule mwanamama. Wala tahjur illa fil bait solution. Na utakapoamua kumtoroka usiende mahala ambapo hajui, kaa pale pale nyumbani, lakini ni baadhi ya masail ndipo hamui pamoja, lakini usitoroke mpaka anafikia kiwango ambacho hata hajui umefika wapi. Ahibai fillah, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na upendo wake katika al-usari al-islamia bali al-usari al-insania, katika familia hasa za kitauhid atakaziwe. Kwa hivyo hakuna ile nafasi ya mtu kumpiga mpaka wengine chukua mpaka viti hata sufuria na kumrushia huyu mwanamama, madamu amalize zile hasira zake. Ikiwa tutakuja kuyazingatia haya, utakapokuwa na nafasi ya kuyaangalia na kuyaangazia haya na kuwatanguliza na kuwauliza wale wajuzi hizi cases ambazo na ihsaiyat na zile data ambazo zinakuwa juu eti kwa sababu kesi za talaka katika mahakim za qadhi zitakuja kupungua. Kwa hivyo tupunguze tempa katika maisha ya zaujia. Hakuna maisha ya zaujia ama kindoa ambayo imekamilika, lakini muhimu ni kufata khatawat alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, inna Allaha wa malaikatahu.